Their heart to attend to other people.
ya kuhudumia wengine, hawaangalie faida yao, lakini wanatii yule ambaye aliwaita, yule ambaye aliwachagua, yule ambaye aliwatenga, yule ambaye aliwapa kazi.
They never look for their benefit, but they obey the one who called them, the one who chose them, the one who separated them, the one who gave them assignment. Oh yes.
Ndio kwa maana uliona Musa, uliona Musa, huduma ya Musa haikutoka kwa watu.
That's why you saw Moses, the ministry of Moses never came from people.
Huduma ya Yesu haikutoka kwa watu.
The ministry of Jesus never came from people.
Huduma ya Yusufu haikutoka kwa watu.
The ministry of Joseph never came from people.
Huduma ya Samueli haikutoka kwa watu.
The ministry of Samuel never came from people.
Huduma ya Daudi haikutoka kwa watu.
The ministry of David never came from people.
Ilitoka mbinguni, ilitoka mbinguni.
It came from heaven. It came from heaven.
Huduma yote inayotoka mbinguni ina upako, ina upako, ina upako, ina upako.
Every ministry that comes from heaven has got anointing. Full of anointing. It's full of anointing. It's full of anointing.
Na wote ambao huduma inatoka mbinguni, lengo kuu kujitolea na kupambana.
Amen. And everyone who, the ministry that comes from the Lord, the main reason for you to sacrifice and to wrestle.
Amen.
Amen.
Kujitolea na kupambana na hali yote.
To sacrifice and to wrestle in every situation and season.
Acha nikuambie mpendwa, kama Mungu ameweka kitu ndani mwako, usifikirie hiyo kitu watu watafurahia.
Let me tell you, brethren, if God has blessed something in you, don't think that that thing, people will be happy with it.
Inatakiwa hiyo kitu kipingwe na watu wa mwili, kwa sababu kiko ndani mwako, hakiko kwa watu wote, hakiko kwa watu wote.
That thing is supposed to be opposed with people who operate carnally. Because it's in you, it's not in everyone. It's not in everybody.
Kile unacho ni tofauti.
Whatever you have is unique. Amen.
Usifanye kama yeye.
Don't do like anyone.
Ukifanya kama yeye haujaitwa,
If you do like any other one, you are not called yet.
unajisia unaingia mcompetition.
You are having a feeling. You are competing to serve.
Lakini mtu ameitwa anafanya tena na watu wanamtambua kwa tendo, tabia, kwa tendo, kwa tabia, si kwa maneno.
But somebody has been called, he does an action, and people come to know through that action, through the character, through the action, through the character, not through the words.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Mwito yote ambayo Mungu anaita walio wake, walio wake anawapa kibali, anawapa kibali kinachotoka kwake Mungu.
Every calling which God calls somebody, those who are his, those who are his, he gives them favor, he gives them favor that comes from him, God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Kama umeitwa na Mungu, Mungu atakupa kibali, Mungu atakupa huduma inayotoka kwa Mungu.
If you have been called by God, God will give you favor. God will give you a ministry that comes from heaven.
Sasa sikiliza, hiyo ninakwambia, yeyote ameitwa,
Now listen, I'm telling you, anyone's been called by God,
sisi wote tuko mwili.
we are all carnally.
Amen.
Amen.
Sogelea. Sisi wote tuko mwili, sisi wote ni wahudumu, lakini kuna utofauti ya yule ameitwa na Mungu, yule Mungu amepaka mafuta.
We are all carnally. We are all ministers. But there's a difference. The one who has been called by God, the one God was anointed, this is the body.
Hii ni mwili, lakini kinacholetwa na Mungu akikaa kwa mwili, kinakaa ndani ya mwili.
But whatever is being given by God never dwells in the body, is inside the body.
Kwa hiyo ukipiga mwili vita, umepiga Mungu ambaye amekaa ndani ya mwili.
Now, when you battle with the body, you are battling God with God who is dwelling in the body.
Vita vile si vyako, vita vile ni vya yule hapo ndani mwako.
The battle is not yours. The battle is the one who is inside you.
Kwa hiyo kabla wewe kujibu, Mungu ataingia kati, Mungu atajitukuza, Mungu atakupigania, Mungu atakushindia, kwa sababu kile unacho mwanadamu haezi kukizima.
Now, before you answer, God will intervene. God will glorify himself. God will fight for that battle. God will make you to be a winner. Because whatever you have in a man cannot quench it.
Huduma yote inayotoka kwa Mungu mwanadamu hawezi kuizima, mwanadamu hawezi kuizima.
Amen. Every ministry comes from the Lord. A human being cannot quench it. A human being cannot quench it.
Usiogope vita vyote, usiogope maneno yote, usiogope viwango vyao.
Don't be afraid of every battle. Don't be afraid of every word. Don't be afraid of your whatever is in you.
Kile kiko ndani mwako kimelindwa na Mungu.
Been protected by God himself.
Anakugusa anamgusa Mungu, kwa sababu hii ni basi.
Whoever touches you will be touching the Lord. Because this one is a parcel.
Kama vile Adamu wa kwanza Mungu alimfanya, Mungu alipuliza, Mungu alimuumba.
As the way it is, the first Adam, God made him, God breathed in his nostril. God created that person.
Adamu wa kwanza Mungu alimuumba, ni kumaanisha Adamu wa kwanza alikuwa roho.
First Adam, God created him. It means that first Adam was spirit.
Adamu wa pili
The second Adam was created.
akafanywa kwa vitu.
Was created. In through things.
Mungu akachukua udongo, Mungu akafanya chochote kinachofanya kwa mikono ya
God took a soil. God created Adam. Whatever has been created Never touches, touching me.
ananigusa mimi. Hadi unabii utimilike.
Get the prophet to be accomplished.
Lakini yeyote wanaojiunganisha kwa Yesu Kristo, injili itahubiriwa, injili itahubiriwa, injili itahubiriwa.
But anyone to connect to Jesus Christ, the gospel will be, gospel will be preached. The gospel will be preached.
Tendo lolote unalofanya kwa mtu wa upako, injili itahubiriwa, injili itahubiriwa.
Any action that you do to somebody of anointing, the gospel will be preached. The gospel will be preached.
Ndio kwa maana Yesu Kristo akasema, huyu mwanamke mahali popote wanapohubiri injili watanena mambo yake.
That's why Jesus Christ said, this woman, wherever they preach this gospel, they speak about her. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Watanena mambo yake,
They speak about her.
kwa sababu kilichokuwa ndani kilimpa ufunuo, na ile ufunuo ikampa tabia, na hiyo tabia ikaachilia utukufu.
Whatever was inside, we gave him a revelation. And that revelation gave her a character. And the character released the glory of God.
Kwa hiyo kupitia tabia tunaweza kuachilia utukufu ya madhabahu.
Now through character, we can read the glory of the altar.
Kuna tabia ya madhabahu ya kwetu, tunapoingia kwa hiyo tabia tunaachilia miungu itukontrol, laana itutawale, mambo mabaya yatufate.
There is a certain character of our altar of our family. When you enter that character, we release other God to control of us, curses to operate over us, evil issues to come on our way.
Lakini tunapoingia kwa tabia ya Yesu Kristo, tabia ya kiroho, ni kumaanisha kwamba si mimi ninayoishi, ni Yesu Kristo ndani mwangu.
But when we enter to the character of Jesus Christ, it's spiritual. It means that I'm not the one Jesus Christ living in me.
Si mimi ninayoishi, ni Yesu Kristo ndani mwangu.
I'm not the one Jesus is living in me.
Si mimi ninayoishi, ni Yesu Kristo ndani mwangu.
I'm not the one living. It's Jesus living in me.
Hata nikikufa leo hakuna shida.
Even if I die today, no problem.
Wewe unaogopa kufa kwa sababu ni mwili.
You are afraid to die because you are operating carnally.
Marehemu watarajia habari zenu.
They expected.
Yeah, wengine watakataa, papa, kwa nini nikufwe?
Others are rejected.
Lakini tunaenda na utakufa.
But you are going. You must die.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo inatakiwa tujitayarishe ya kwamba ikuje na utumike kulingana kile walichoweka.
We are supposed to prepare ourselves to come and to serve according to what was placed in you.
Ni nini ambacho Mungu ameweka ndani?
What is it God has placed in you?
Ni nini ambacho Ibilisi ameweka ndani?
What is it placed in you also?
Sema amen.
Say amen.
Namba 2 ambayo itazungumzia hawasogee kwa mpakaliwa wa mafuta wa Mungu bure
Point number 2, which I'm going to talk about. They never come close to the anointed man of God. Vain.
kwa accident.
It is not just by accident.
Hapana.
No.
Katika Yesu Kristo alipokuja na wao, kuna Mafarisayo walikuwa na Yesu.
And through Jesus Christ, when he came with them, the Pharisees were together with Jesus.
Aya, usiponipa amen
When you don't say amen,
utasema nimekuhubiri, lakini ukinipa amen unabii ni wako.
you say that I'm preaching about you. But if you say amen, the prophecy is yours.
Unajua, niliambia waombezi usiku
You know, I told intercessors in the night that when I don't hurt you through my preaching, get out of this church.
ya kwamba nisipokuumiza moyo kwa kuhubiri, toka hii kanisa, enda tafuta pesa, enda ununue maji, enda ununue mafuta, enda ununue vitambaa, vitamaliza shida zako.
Go. Look for money. Go and buy water. Go and buy anointing oil. Go and buy handkerchief. Will end your issues.
Ni kumaanisha kwamba tafuta vitu umalizane na vitu, lakini injili ninayokuletea kwa madhabahu ni kwa ajili ya kubadilisha moyo wako, kwa ajili ya kubadilisha mawazo yako, kwa ajili ya kubadilisha tabia yako.
It means that look for things and end with things. But the gospel that I'm preaching to you this altar is in order to change your heart, to change your thoughts, to change your character.
Kwa hiyo haitakuja ikubembeleze, inakudunga
Now it will never come to seduce you. It must hurt you.
na kuuma.
It must hurt you.
Utatoka kusema leo pastor alinihubiri, hata mimi niliona kama ananihubiri.
You say, he has been preaching about me. I saw that he was preaching about me.
Amen.
Amen.
Kama wamemwambia
Maybe he has been told, or he heard us speak.
ama alitusikia. Yes, kuna mtu ambaye ana control maisha yako, kuna mtu ambaye anakupenda, kuna mtu ambaye anakujali.
There's somebody is controlling your life. Somebody loves you. There's somebody who cares about you.
Inatakiwa kuongelee ili mwenendo wako ubadilike.
He's supposed to speak about you. Towards your action and your character to change.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Hawasogei karibu na mpakaliwa mafuta wa Mungu kwa accident.
They never come close to the anointed man of God just by accident.
Hapana.
No.
Kama unaandika, andika hiyo point ya maana sana.
If you are writing, write it down.
Wanasogea kwa mpakaliwa mafuta kwa maneno mawili.
They come close to the anointed man of God through two things.